Katika vitu ambavyo vinautesa ulimwengu ni pamoja na pesa na mapenzi. Na endapo mtu atakosa kimoja kati ya hivi ama atakosa vyote, basi ana asilimia kubwa kuingia katika msongo wa mawazo. Na kama mapenzi yapo kwenye pesa, basi pesa itakuwa ni kipimo cha utu kwa binadamu wote ulimwenguni. Kama ulikuwa hujui, basi pesa inaweza ikanunua utu wako. Pesa inaweza ikaamua uishi au ufe. Wako watu wengi maarufu na watu wa kawaida ambao waliuawa kisa pesa, na wauaji wao mpaka leo wanajulikana. Sasa utawafanya nini maskini ya Mungu na pesa hauna? Siku hizi mapenzi ni kama mchezo wa kubeti, hasa kwa vijana makabwela maskini kama mimi. Yaani unapobeti unakuwa na asilimia 60 za kushindwa kuliko kushinda, ambazo zingine zilizobakia hizo 40 lazima utashindwa. Kubeti kuna raha yake, hasa pale unapokuta dodo katika mti wa mparachichi. Wanawake, mabinti na pesa ni kama pua na mdomo. Pua kazi yake ni kunusa na mdomo kazi yake ni kuzitafuta fursa na kuziingiza kinywani. Siku hizi tukiacha unafiki, unaambiwa hakuna mtu atakayekupenda kama hauna chochote kitu. Basi japo uwe hata na chemchemu ya visenti. Vijana wanakwambia no money, no love, no love, no sexy. Shida ya warembo wa siku hizi ni kwamba wanaipa thamani pesa, alafu utu ndio utafata. Sawa, maisha ni uchaguzi, pesa au utu, utu au pesa. Lakini mtu muungwana ambaye anatambua thamani ya utu hawezi akatanguliza pesa mbele kabla ya utu. Utu kwanza, alafu pesa itafata. Na hiyo ndo maana halisi ya utu wa mtu. Pesa zinatafutwa na kila siku mabenki yanaprinti mapesa. Hivyo mapesa yapo tu, lakini utu ni mara moja tu. Ukiondoka tu basi hakuna spare nyingine, umekwenda baba. Wazungu wanasema no spare, yaani hakuna mwingine kama wewe. Thamini utu wako na mwenzako, na mwenzako atauthamini utu wake na wako. Amazing. Katika makala hii ilikuwa ni Francis Mechard, mwandishi na msomaji wako. Tukutane siku nyingine katika makala nyingine ambayo sijajua nitakuwa nimeandika mimi au nimesaidiwa. Asante.